Eneo la Macalder, kaunti ya Migori, baada ya operesheni kuendeshwa katika eneo hilo, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Wambura Chacha.
Hali ya kawaida inaendelea kurejea polepole katika eneo la Macalder, kaunti ndogo Nyatike, kaunti ya Migori. Hii ni kufuatia operesheni ambayo imekuwa ikiendeshwa kwa muda baada ya msururu wa matukio ya visa vya uvamizi katika eneo hili ambapo wafanyabiashara walipigwa risasi na kuuguza majeraha.
Wanawake wengi walivamiwa, wakapigwa na hata vijana wengi walikimbia. Hata ukitazama business haijarudi kama kawaida.
Kulingana na wafanyabiashara, idadi ndogo ya wanunuzi na wauzaji imeshuhudiwa, hali inayochangia mapato ya chini kwa waendesha biashara ambao hutegemea pato lao la kila siku kutoka kwa shughuli hiyo.
Tangu nianze kuuza makaa hapa, nilikuwa na watoto ambao wanataka karo ya shule. Tulikuwa napata kila siku, naweza kurudi kwa nyumba na faida 2,000 ama 3,000. Lakini kutokea siku hii ambayo tulipata matatizo kidogo, hakuna biashara ambayo inaendelea mbele. Hata wanunuzi hakuji, hata uuzaji pia wamekimbia. Tunakaa tu hapo kwa soko peke yetu. Na shida ambayo iko zaidi hapa Nyatike, wenye kukopesa wamama pesa hayupo.
Akizungumza katika eneo hili, mwakilishi wa kike katika kaunti ya Migori, Bi Fatuma Mohamed, ambaye aliandaa mkutano wa amani wa kuwaleta wakazi na viongozi wa nyumba kumi kwa lengo la kuboresha biashara na uwajibikaji.
Them. So that resident must be able to take full responsibility if that person happens to be a criminal person. So that is the reason why we're having a meeting today, so that we can start Nyumba Kumi initiative, where we take care of ourselves. If there's an individual who has come to do business there, this is a free country, any tribe can come there.
Ni muda sasa tangu kusitishwa kwa shughuli mbalimbali katika eneo hili, hali iliyochangiwa na kudorora kwa usalama. Kwa sasa wenyeji wametoa wito kwa serikali kuweka mbinu mwafaka ili shughuli za kukuza uchumi wa eneo hili ziendelee.
Sasa tunaomba wakuu wetu watusaidie, waone vile tumepata. Wabiashara wote wamekaa chini, hata ukiangalia hivi hapa ilikuwa imejaa, imejaa na watu, imejaa na kila kitu hapa.
Wambura Chacha, TV47, Migori.
Kwingineko ni kwamba